Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, ile hashtag ya tuna jambo letu ambayo ilikuwa inatambaa kwenye mitandao ya kijamii kutokea kwenye klabu ya soka ya Simba hatimaye iliweza kutimia majira ya saa 7 kamili za mchana kwa kumtambulisha Thadeo Lwanga, kiungo huyu mchomo wa fyuzi kutokea pale nchini Uganda, kama nyota mpya wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Thadeo anasajiliwa kama usajili huru tunauita hivyo, ama free agent, mara baada ya kumalizana na timu yake ya Tanta Sports Club ya pale nchini Misri na kuwa mchezaji huru kuanzia Julai mwaka huu 2020. Tutizame baadhi ya vitu ambavyo vinampa umahiri huyu Thadeo Lwanga mpaka kutumika katika timu ya taifa ya Uganda, lakini pia kitu kilichomfanya aweze kusajiliwa pale Tanta Sports Club ya nchini Misri, lakini historia yake ya usajili kutokea nchini Uganda iko vipi na imekuwaje mpaka akatua Simba, na ni wapi ambao wamepigwa chini kwa ajili ya Thadeo Lwanga kuweza kumwaga wino katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Jina lake kwa ufupi anaitwa Thadeo Lwanga, ni mzaliwa wa pale nchini Uganda akiwa amezaliwa Mei 21 mwaka 1994, kwa maana na umri wa miaka 26 mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Uraia wake ni nchi ya Uganda, akiwa na urefu wa sentimita 182, wakati nafasi ambayo anacheza ni defensive midfield, kiungo wa ulinzi ama kiungo mkabaji kama tulivyozoea kutaja hapa nchini kwetu Tanzania. Na nafasi ama agent ambaye anamtumikia huyu Thadeo Lwanga inajulikana kama kampuni ya Yellow Management, na ni international player wa timu ya taifa ya Uganda, yani Uganda the Cranes, timu ya Emmanuel Okwi, timu ya Thadeo Lwanga na nyota wengine ambao wanatumika katika timu hiyo ya taifa ya Uganda. Hii ndio profile fupi ya Thadeo Lwanga ambaye ni nyota mpya wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na inasemekana kuna mkono wa Emmanuel Arnold Okwi kwa Thadeo kuweza kumwaga wino, kwani viongozi wa Simba walijaribu kumcheki Okwi kuhusiana na profile ya ujamaa mara baada ya Gerson Fraga Vieira kuthibitishwa kwamba hatakuwemo kwa muda wa miezi 6 katika uwanja. Kwa hiyo wakaamua watafute mbadala wake, na kwenye pitapita zao za kuangalia wachezaji, basi baada ya jina la Thadeo Lwanga kuweza kufika mezani kwao, inasemekana walimcheki nyota wa zamani wa Simba ambaye anaitumikia timu ya taifa ya Uganda, namzungumzia Emmanuel Okwi, na kumuuliza kuhusiana na teammates huyu nyota huyu Thadeo Lwanga ambaye walikuwa wanacheza wote katika timu ya taifa ya Uganda, na inasemekana Okwi aliwapa go ahead Simba, na ndio tukashuhudia ama tukapata taarifa kwamba kabla ya Simba kupaa kwenda nchini Nigeria, Thadeo Lwanga alitua katika viunga vya jiji la Arusha ambapo Simba walikuwa wameweka kambi mara baada ya mchezo wao wa ligi dhidi ya Coastal Union, na wakawa wanajiandaa mchezo dhidi ya Plateau United. Basi waliweka kambi pale ya siku kadhaa kabla ya kupaa kwenda nchini Nigeria. Basi Thadeo alishuka katika jiji la Arusha na kufanya mazoezi na timu siku 2 au 3 na mwalimu Sven van der Broek. Kabla ya kuondoka kwenda nchini Nigeria, aliwaambia viongozi waweze kumsainisha mkataba Thadeo Lwanga, na hivi leo akatambulishwa rasmi kama nyota mpya wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Tutizame statistics nyingine, takwimu nyingine ambazo zinamuhusu Thadeo Lwanga, ikiwemo transfer history, usajili wake kuanzia klabu ambayo iliweza kumtambulisha kwenye professional football mpaka pale ambapo aliweza kumwagwa na Tanta SC na sasa ni nyota mpya wa Simba Sports Club. Historia ya Thadeo katika professional football, mpira wa ushindani, ilianza msimu wa 2014-15 pale ambapo alipata nafasi ya kusajiliwa kwenye klabu ya Express FC akiwa na umri wa takribani miaka 18. Kipindi hicho ukipiga mahesabu yake ilikuwa miaka 18, 19 ndio ambapo aliweza kupata nafasi ya kusajiliwa Express FC, na kwenye takwimu za huko nyuma hazijawekwa hadharani kwamba alitokea klabu ipi na ipi, lakini rasmi Soka lake la ushindani lilianza Express FC mwaka huo wa 2014-15, yani msimu ule wa kimashindano. Kisha baada ya hapo alisajiliwa na klabu inayojulikana kwa jina la Sports Club Villa kutokea pale Kampala nchini Uganda, na hapo ni step kwake kwa sababu ukilinganisha Express na Sports Club Villa pale nchini Uganda, Sports Club Villa ni klabu kubwa ambayo pengine ina nafasi kubwa na nzuri kuliko jinsi ambavyo ilipokuwa Express Football Club. Kwa hiyo alipata msimu huo, na kama unavyoshuhudia hapo alicheza msimu mmoja tu, msimu wa 2014-15 Express Football Club, kisha akahamia Sports Club Villa, na baada ya hapo akasajiliwa baada ya msimu mmoja na nusu takriban, akasajiliwa Vipers Sports Club ya pale nchini Uganda, ambapo hapo na yeye mwenyewe aliweza kucheza kwa msimu mmoja tu kabla ya Tanta Sports Club kutoka pale nchini Misri kuweza kuona uwezo wake na kuvutiwa na uwezo wake, kisha wakaweza kumsaini kwa mkataba wa miaka miwili. Lakini Tanta hakudumu sana kwani alisajiliwa Agosti 4, 2019 na Julai 14 waliweza kuvunja mkataba kutokana na mambo mbalimbali ambayo hayakuwekwa wazi, lakini walisema ni mutual consent kwamba ni vilabu pamoja na mchezaji waliweza kukubaliana, yani hao Tanta Sports Club waliweza kukubaliana na Thadeo Lwanga kwa ajili ya kuweza kuterminate, kuvunja mkataba ambao walikuwa wameingia baina yao. Kwa hiyo baada ya hapo akawa ni free agent, mchezaji huru ambaye hana team, hana club, lakini kwenye nafasi ya national team alikuwa anaendelea kupata nafasi kama kawaida, na hii inaonyesha kwamba alikuwa na uwezo mkubwa, na kocha wa timu ya taifa ya Uganda alikuwa anamuamini licha ya kutokuwa na klabu ambayo anaitumikia. The same pia kwa nyota mwenzake wa Uganda ambaye ameshawahi kutumika Simba, Emmanuel Arnold Okwi, ambaye tunajua aliweza kuvunja mkataba wake na Al Ittihad ya pale nchini Misri miezi kadhaa iliyopita, na mpaka hivi sasa hajatangaza rasmi ni klabu ipi ambayo anaitumikia, lakini kikosi cha timu ya taifa ya Uganda hauwezi kumkosa Emmanuel Arnold Okwi ndani, na hii ni kutokana na kocha kufahamu uwezo mkubwa ambao Okwi anao, ana jinsi gani ambavyo anaweza kuisaidia timu yake ya taifa, na hivi ndivyo ilikuwa kwa Thadeo Lwanga mpaka hivi leo ambapo anasaini contract na klabu ya soka ya Simba. Alikuwa hana timu nyingine, lakini kwenye nafasi ya timu ya taifa bado alikuwa anaendelea kutumika kama kawaida. Kwa hiyo ni nyota ambaye pengine ni promising talent, tunaweza kusema hivyo, umri wake ukiwa bado haujawa mkubwa sana, lakini pia anakuja kukava nafasi ya mtu ambaye alifanya makubwa ndani ya Simba. Sio siri, wana Simba wengi image ya Gerson Fraga Vieira bado iko kwenye vichwa vyao, na pengine wana wish hata asingeondoka ndani ya kikosi cha Simba, lakini ni kutokana na injury ambayo wameweza kuipata na watalazimika kuweza kuketi nje ya uwanja kwa muda mrefu kidogo, na timu inatakiwa iendelee. Michuano ya kimataifa inakuja, wanatakiwa kuwa na strong team na waweze kushindana kwa ajili ya kutafuta kile ambacho wanaweza kukihitaji. Kwa hiyo Thadeo Lwanga anakuja kuvaa viatu vya Gerson Fraga Vieira, na ndio kitu ambacho pengine kinaweza kikampa pressure ama kikampa motivation. Inaweza ikawa iko kwenye pande mbili ambazo zinaweza kumpa namna yeye ya kuperform katika kikosi cha Simba. Anaweza akapata pressure kutokana na uwezo ambao Gerson Fraga aliweza kuuonesha. Gerson ni nyota ambaye amefunga zaidi ya mabao 6 katika kikosi cha Simba, na alikuwa ni kiungo wa kiungo cha chini tunaita defensive midfielder. Kwa hiyo yeye anapokuja ndani ya kikosi cha Simba ina maana kuna mtu ambaye amefanya makubwa ndani ya kikosi, lakini pia alikuwa anahakikisha anailinda defense vizuri ya Simba, na Simba ilionekana kuupiga mwingi sana wakati ambapo Gerson Fraga yupo kwenye eneo la kati akishirikiana na Nungu Nungu Jonas Gerard Mkude. Kwa hiyo hiyo ni bilsula ya kwanza kutokea kwenye swala hili la usajili wa Thadeo Lwanga. Lakini kitu kingine inaweza ikammotivate kwamba yule ambaye ametoka alikuwa na offer kitu fulani na fulani, na yeye akaja kuofa kitu kingine cha zaidi, na wanasimba wakamsahau Gerson Fraga kutokana na kazi ambayo Thadeo Lwanga akaifanya ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo yote mawili yanaweza kutokea, anaweza akawa pressurized na hichi ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu wengi wanaamini anakuja kuziba pengo la Gerson Fraga, na hiyo inaweza ikamfanya pengine asiperform vizuri, ama hiyo motivation Namna ya yeye kujituma zaidi na kuweza kuperform vizuri na kufanya vizuri kuliko hata yule ambaye anakuja kuchukua nafasi yake ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hii ndio profile kwa ufupi ya Thadeo Lwanga, nyota mpya huyu wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Tutamshuhudia shughuli zake na jinsi ambavyo atafanya katika kikosi cha Simba. Hebu nipe comment yako wewe, unahisi Gerson Fraga Vieira viatu vyake vitamtosha Thadeo Lwanga?
Hapo
Nafikia mwisho kwa leo, tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.